Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo unaweza kupata mambo mbalimbali ya kukusaidia katika maisha yako. Let it be ushauri, mahusiano, familia, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi au mafanikio binafsi. Haya ni mambo ambayo ukiingia kwenye channel hii basi umefika nyumbani. And I'm telling you, you are the right place. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na nikushauri kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi bofya kitufe kilichoandikwa subscribe ili kila wakati ambapo nikirecord au kuupload video mpya uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kusikiliza na kutazama video hii. Naomba niruhusu leo nikuletee somo jipya kabisa, a brand new lesson, a brand new subject, aina tatu za watu. Na baada ya kunisikiliza, naomba nikuulize swali, wewe ni nani katika watu hawa? Aina tatu za watu. Na baada ya kunisikiliza nitakuuliza swali, wewe ni nani katika watu hawa? Naomba nikusaidie kwamba ziko aina tofauti tofauti za watu, na wengine wamewadescribe kama personalities, lakini wengine wamedescribe kama temperaments, lakini aina ninazotaka kukupa zimechanganuliwa kufuatana na tabia za kila siku za unavyofanya mambo yako, na zitakupa picha ya namna ambavyo unaweza kuwa. Na hizi zinatokana na zile tabia ambazo unafanya mara kwa mara na ambazo zinaweza zika interfere au zika influence jinsi ambavyo unafanya mambo yako katika maisha, na zinaweza zikakuathiri positively or negatively. Yaani zinaweza zikawa na madhara hasi au chanya katika maisha yako. Na wakati nawaelezea watu hawa watatu, utaweza kujiuliza wewe mwenyewe, mimi niko upande gani, ili uweze kufanya uchaguzi leo wa kwenda katika mtu wa aina unayoitamani. Mtu wa kwanza ambaye tunamuita, nimekwambia ni watu aina tatu za watu. Mtu wa kwanza anaitwa stressor. Stressor. Sasa neno stress ni msongo wa mawazo. Neno stress ni msongo wa mawazo. Sasa utakuja kugundua kwamba stressor ni yule ambaye anapenda kuishi katika kuwa na msongo wa mawazo, ana stress kwenye mambo mengi, anajidauti, hajiamini na vitu kama hivyo. Naomba nikupe tabia za watu hawa. Mtu ambaye anaitwa stressor au mtu wa hii tabia ya stressor, mara nyingi wanavyofanya mambo huwa wanaanza jambo lake kulifanya kwa kasi sana. Anapoanza, let's say ni biashara au ni shule au ni ujasiriamali au ni kuinvest katika biashara ndogo ndogo, anapoanza anaanza kwa kasi sana, anaanza kwa shauku sana. Atawaambia marafiki zake waliosoma naye kwenye WhatsApp group na watu wengine, nimeanzisha biashara ya kuku, nimeanzisha biashara ya samaki, ninaleta mashati. Ataanza kwa nguvu sana, kila mmoja atajua. Lakini mara nyingi wanapoanza kufika kwenye changamoto, wana stop. Stressor huyo akisha stop, anaanza kuto kujiamini, anaanza kukosa ujasiri, anaanza kuwa na mastresi, anaanza kuwafuatia watu wengine pia stress, anaanza kusema labda marafiki zangu ndo wamenidanganya, labda huyu ameninyima mtaji wangu mdogo, labda huyu hakunishauri vizuri, labda mimi. Anaanza kuwa na stress, anahangaika, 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 ana stuck. Lakini katika kule kuhangaika, mara nyingine wanapata upenyo wa kuanza kuendelea. Wanaanza tena kuendelea juu, anaendelea juu, anaanza kwenda kwenye malengo yake. Akikutana na changamoto kama ilivyotokea mwanzoni, anaanza kupaniki, anaanza kuwa na stress, anaanza kuwatia wengine stress, anaanza kuwarushia wengine msongo wa mawazo, hajiamini, anasema labda huu ndio mwisho, siwezi, sijui kama nitaweza, kwanza mtaji wangu sijui kama utatosha. Anaweza akatofika kwenye hivyo vipindi hata mara tatu mara nne, lakini bahati nzuri kwa vipindi hivyo vigumu na vya changamoto sana, stressor huyu mara nyingi huwa anafikia lengo lake. Shida ni kwamba anafika amechoka, anafika ametumia muda mrefu, kwa sababu amekata tamaa mara kadhaa hapo katikati, ameshagombana na marafiki wengi, ameshawatawanya marafiki wengi, na mara nyingine amefika point ya tamaa, ameshakata, lakini anafika kwenye lengo lake mwisho wa siku. Huyu anaitwa stressor. Na mwisho wa siku nitakupa tofauti zao. Wa pili, mtu wa pili anaitwa the doubler au doubler, D A B B L E R, the doubler. Sasa the doubler Kama mtu wa kwanza kwenye yule stressor, the doubler, yeye huyu doubler Anapoanza wazo lake la biashara, au anapoanza shule yake, au anapoanza kitu chake kipya, au anapoanza kitu ambacho anataka kufanya, au lengo lake anapoanza, anaanza kwa nguvu kama yule stressor. Lakini anapokwenda, anapopiga hatua, anapokwenda katika kufikia lengo lake, kuna wakati akikutana na changamoto hajiamini, anakata tamaa, anaanza kujiuliza, nahisi nimekosea, nahisi hii shule kozi hii ilikuwa ngumu kwangu, nahisi biashara hii siwezi, nahisi mtaji wangu hautoshi. Tofauti na stressor alivyokuwa akistress alafu anakomaa kwenye jambo lile, anaendelea mbele. Huyu akishakata tamaa anarudi tena back to square one, anasema ngoja nianze upya, marafiki wale nimeshaacha nao, sasa hivi sitoingia nao wale ubia, natafuta mtu mwingine nifanye naye biashara. Anaanza upya, anaanza kupiga hatua, anaanza kupiga hatua. Labda ule mara ya kwanza biashara ilikuwa imefika mwaka, this time atajaribu kwenda mpaka miaka miwili. Akifika sehemu akikutana na changamoto, anakosa kujiamini, anakata tamaa, anafikiri kwamba alikosea, labda shule yake haikumsaidia, labda watu waliokuwepo walimkatisha tamaa. Anarudi back to square one. Akirudi back to square one, anaanza upya, anaendelea hivyo hivyo katika maisha. Tofauti ya dabla na stressor, dabla anaanza, anafika sehemu anashindwa, anarudi back to square one. Anaanza tena, anaenda, anafika sehemu anashindwa, anarudi back to square one. Ameanza taratibu, ameanza biashara, anashindwa, anarudi, anasema nafikiri mimi natakiwa nisome. Anaanza shule, anaenda, anafika, kwa tamaa, anaacha shule mwaka wa pili au mwaka wa tatu kabla hajamaliza, anafika, anaanza upya, anasema biashara hii haifai, labda nafikiri niingilie kwenye network marketing. Anaenda na network marketing, anafika sehemu anapata vikwazo, anaacha, anarudi, anasema nafikiri nifanye biashara ya mazao. Vitu vingi sana ukikutana na Dabla amevifanya, amevijaribu, lakini hakuna hata kimoja aliyowahi kufanikiwa. Vyote alikata tamaa, hakuwahi kufika kwenye lengo lake. Huyu anaitwa Dabla. Mtu wa mwisho anaitwa Achiever. Huyu Achiever, tofauti na stressor na Dabla, ana tabia zake nyingine, na yeye pia anaanza lengo lake kama wale wengine. Anaanza kwa nguvu sana, anaanza kwa hamasa sana, atawashirikisha wengine kitu anachoanza, kwa sababu anasema anatamani kumaliza kitu nilichokianza. Anakwenda, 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 watu wanaona anakwenda, lakini na yeye akifika sehemu akipata changamoto anakwama, anatulia. Tofauti na wale wengine stressor na dabla, huyu achiever akishakwama hakati tamaa. Hiyo ni sifa yake moja, hakati tamaa. Na anapofika pale ambapo hajakata tamaa, anatafuta watu waliowahi kupita safari kama ya kwake, watu waliowahi kufanya biashara kama ya kwake, watu waliowahi kusoma chuo kile alichowahi kusoma, watu ambao waliwahi kufanya huduma kama ya kwake, kama ni kufungua kanisa, kama ni kufanya biashara ya mazao. Anatafuta watu wale ambao waliwahi kupita njia ile wakafanikiwa, anawauliza. Sasa hao watu wanaweza wakawa mentors, wanaweza wakawa coaches, wanaweza wakawa trainers, wanaweza wakawa washauri, wanaweza wakawa watu wote. Anawatafuta wale watu, na anavyowatafuta anawauliza, mmefanyaje? Mmefikaje? Kwa hiyo kuna level anafika, tunasema ana stop, ana stuck. Alafu anapo stop anaanza kujireconnect, tunasema ana connect, anaanza kujiuliza, hivi lengo langu ni nini? Hivi kweli unafahamu kuna sehemu nataka kwenda? Hivi kweli nitaishia hapa hapa? Hapana, mtaji wangu ni mdogo, lakini ana connect, anarudi kwenye lengo na kiu yake. Na anapofika baada ya kurudi kwenye lengo lake, anaanza kutafuta watu, ndio hao kina mentors, kina trainers, kina coaches. Anawaambia mmefanikiwa vipi? Nyie mmewezaje? Anauliza, anafanya tafiti, anafanya tafiti. Alafu anaenda kwenye action, anachukua matendo yale aliyoambiwa na kufundishwa, anayaweka katika action mpaka anafikia lengo lake. Tofauti kubwa kati ya achiever na stressor na doubler. Achiever anasimama katika mabega ya wale waliofanikiwa huko nyuma. Waingereza wanasema you stand at the shoulders of the giants. Anasimama katika mabega ya wale waliowahi kufanikiwa. Naomba nikwambie, hutokaa ufanikiwe peke yako kama hutotaka kupita katika mafanikio au kwa wale watu ambao, au katika viatu, kukanyaga kwenye viatu vya wale ambao waliwahi kufanikiwa huko nyuma. Naomba nikuachie swali, wewe ni nani katika watu hawa watatu niliowaongea? Kama wewe ni doubler au kama wewe ni stressor, Jiulize, je, unataka ufanikiwe hivyo katika maisha? Unataka hiyo ndio iwe system yako katika maisha? Unaweza leo kuwafanya uchaguzi na uamuzi ukachagua kuwa achiever. Badilika katika mambo yako na mitazamo yako na michakato yako ya kimaisha, anza kuishi kama achiever ili uweze kufikia lengo lako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama unatamani kusikiliza na kujifunza baadhi ya mambo mengi sana yako masomo lukuki katika channel hii, mwalike na mwenzako ili aweze kuwa mwanafunzi na mdau katika channel hii. Naitwa Dr. Chris Mauki.